Nawasalimu kwa jina la Yesu. Punga mkono wako namna hiyo. Msalimie jirani yako. Mwambie apate amani. Yuko nyumbani kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali kuwepo mbele yenu tena siku ya leo. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu, Mtume Furaha, kunipa kibali kusimama mbele yenu siku ya leo. Ninamshukuru mchungaji kiongozi kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu. Nashukuru wana maombi wote na wana Mispa kwa ujumla. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu tukianza na kitabu kile cha waraka wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 7. Waraka wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo tunatazamia kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kusafishwa kutoka katika giza na kuwekwa nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha waraka wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 7, neno la Mungu linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno la Mungu linasema kwamba tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake Yesu kwa sisi, sisi kwa sisi, kwamba mimi na wewe tukiendana kwa nuru tunashirikiana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kitu ambacho Mungu anasema na sisi ni kwamba tunahitajika tukae katika nuru. Na nuru ni damu yake ambayo alishaachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile damu aliachilia ilikuwa ni utakaso. Ile damu ndio iliyotutakasa mimi na wewe. Ile damu ndio iliyotutoa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu ya Yesu ilishatutakasa na kutuweka huru. Anasema kwa kupigwa kwake ile damu yake ilimwagika mara moja. Na pale msalabani neno la Mungu linasema wakati anachomwa mkuki ubavuni, Biblia inasema yalitoka maji na damu ubavuni mwa Yesu. Yale maji na damu vilikuwa ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Anayeweza kutusafisha dhambi yetu yote ni Yesu mwenyewe kupitia damu yake. Hauna sababu ya kukaa na kuhesabu kwamba mimi nimefanya 1 2 3. Hapana. Tukiwa tuko kwenye makosa, kinachotakiwa ni sisi kuungana kwenye nuru, tukikaa katika nuru na katika kweli na kuitambua damu ya Yesu, tukijua kwamba ile damu ndiyo yenye uwezo wa kututakasa na kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wako watu wanaosema kwamba una dhambi 1 2 3, umefika ndani ya madhabahu, wewe umetakaswa, ni safi. Kubali kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako na amekuweka huru. Na ukiwekwa huru na Yesu unakuwa huru kweli kweli. Hata kama watapiga kelele, hata kama watasema nini, kikubwa unachotakiwa kujua ndani ya moyo wako ni kwamba alikufa Yesu kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, adhabu ya dhambi na mauti yangu amechukua yeye, mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua kabisa kwamba hakuna kitakachoweza kututakasa zaidi ya damu yake. Na ndani ya ile damu ndiko tulikoenda kupata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu kile cha Hesabu 19. Hesabu mlango wa 19 mstari ule wa 13. Biblia inasema, mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, na unajisi wake ukali juu yake bado. Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni siku ambayo tunaenda kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kutumia maji, tunaenda kunyunyuziwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Yale maji ni utakaso. Tunaona hapa neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu anasema mtu yoyote akigusa maiti alafu akaja nyumbani mwa Bwana akaja hajatakaswa, yu atia unajisi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na bado anabaki na ule unajisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambapo unanyunyizwa maji, pale ambapo unatakaswa, pale ambapo unakombolewa kwa maji, ukombozi wako unakuwa umepita moja kwa moja. Unakuwa umeondolewa yale ambayo yalikuwa ni unajisi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanaondoa kila aina ya unajisi ndani ya mtu. Maji yanaondoa kila aina ya kifungo ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alipokufa na kufufuka alituachia jambo moja kwamba lazima uokoke, na baada ya kuokoka lazima ubatizwe ubatizo wa maji mengi. Unapozamishwa ndani ya maji unatolewa ukiwa kiumbe kipya. Biblia inasema yale ya kale yote yanakuwa yameondolewa. Tazama mambo yako na maisha yako yanakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa maji kwa ajili ya kututakasa na kutuweka huru na kutuweka safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kuwa safi bila maji. Ndio maana neno la Mungu katika Hesabu mlango wa 8 ule mstari wa 7 anasema amemtuma Bwana, ametuma mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7 anasema nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa, nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi na wajinyoe. Nyunyiza juu yao. Kwa hiyo ameagizwa mtu atakayekuja kunyunyiza maji juu yako mchana wa leo. Muulize jirani yako, uko tayari kunyunyiziwa maji mchana wa leo? Maana anasema nawe utawanyunyizia maji ya utakaso. Na leo unanyunyiziwa maji ya utakaso, ya kutakasa maisha yako ya kiroho na maisha ya kimwili, ya kutakasa njia zako, ya kutakasa familia yako, ya kutakasa kazi za mikono yako, ya kutakasa biashara zako, ya kutakasa huduma yako, ya kutakasa karama ulizo nazo, ya kutakasa kule nyumbani kwako. Hata kama kuna vitu ambavyo unaona haviendi sawa, ameagizwa mtu mmoja kunyunyiza maji juu yako. Biblia imesema nawe utanyunyiza maji juu yao, maji yao yatakuwa utakaso kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yale maji unaenda kunyunyizwa, amini kwamba umetakasika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Ezekieli 36. Ezekieli 36. Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 25, lakini mimi nataka nianzie 24. Kuanzia mstari wa 24 mpaka 30 neno la Mungu linasema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa kati ya nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaitia ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Ningekuwa mimi wewe ningepiga makofi.